Diamond anaimba nini? Kule ndiyo kupeleka Swahili music duniani alikoahidi. Amapiano na muziki ambayo haina uhalisia, alafu tutegemee mziki wetu kukua. Hayo si maneno yangu ndugu mtazamaji, ni maneno ya mwanamuziki Feruzi, mmoja kati ya watu ambao alitamba na vibao tofauti tofauti kuanzia miaka 2000, ikiwemo kibao kama Nikusaidieje, lakini ngoma kama Kamanda na ngoma nyingi nyingi ambazo aliweza kutamba nazo. Ni maneno ambayo aliweza kuyaongea, na hii ilikuwa ni pale ambapo aliweza kuulizwa kwamba anazungumzia vipi this time around muonekano kimuziki wa mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, aliweza kusimama kidete na kuweza kusema kwamba Diamond anaimba nini? Kule ndio kupeleka Swahili music duniani alikoahidi, amapiano na muziki ambayo haina uhalisia, alafu tutegemee muziki wetu kukua. Hayo ndio maneno ambayo alisema mtu mzima Feruzi, as I told you before kwamba ni mmoja kati ya ambao alitamba na ngoma nyingi nyingi ikiwemo Starehe, Jirushe na nyingine nyingi. Sasa ukiona mkongwe ameweza kuongea maneno kama haya, huenda kuna reflection fulani hivi ambayo anakuwa anaiportray this time around. As you know kwamba watu ambao wameweza kustay kwenye game kwa muda mrefu ni watu ambao wana uchungu na ile game la muziki wa Bongo Flava. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, mmoja kati ya vijana ambao waliweza kumshika mkono mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir from Mtwara Tanzania, na kuweza kumsaini chini ya lebo yake toka tarehe 25, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2015, na akaweza kumweka chini ya lebo ya WCB Wasafi, na Harmonize akaweza kurelease Aiyola, lakini aliweza kujimultiply by zero kutoka katika lebo hiyo toka mwaka 2019 na kwenda kuanzisha lebo yake ambayo inafahamika kama KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea this time around, nataka nikusogeze navo from A to Z, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe pia utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color inaitwa. Kumbuka kwamba tutashajiunga na familia yetu ya Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale entertainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale entertainment yote makali ambayo yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa watu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa color inaitwa. Kumbuka kwamba tutashajiunga na sisi, lakini itatokea alama ya kengele utaibonyeza, na hiyo itakuwa ikikupa uhakika kuweza kupata notification pale ambapo tutakuwa tukiweza kupandisha kazi zetu. Sasa kikubwa ni kwamba imekuwepo kelele kubwa ambayo inazungumziwa kwenye upande wa muziki wa amapiano, ambao pia mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar ni mmoja kati ambao wameshawahi kufahamu muziki huo, kwa maana ya ngoma kama Sandakalawe, ngoma kama Magdakiwa Remix, ngoma kama Teacher. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz pia ameweza kufanya ngoma ambayo inafahamika kama hiyo ambayo ilifanywa na mtu mzima DJ Focalist. Watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba hao watu kutokana kwamba ni ma-icon kwenye huu muziki wa Bongo Flava. As we know kwamba muziki wa Bongo Flava umekuwa ukiwataja watu watatu kwamba ndo ma top player artist ambao wanafuatiliwa sana, lakini pia ambao wana ushawishi. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, lakini pia kuna timu fulani inapenda kumuita Sadala na majina mengi kibao, lakini namzungumzia mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaar all the way from Mtwara Tanzania, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994. Lakini pia namzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba, mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa mwaka 1986, wengi tukimfahamu kama King Kiba, Ali K for Lil. Namzungumzia yule hitmaker wa album ambayo inafahamika kama The Only One King, mmoja kati ya album ambazo zinafanya poa huku ikiwa na nyimbo 16. Sasa inasemekana kwamba hawa watu ndo watu wakubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava this time around. Sasa wanapoimba amapiano, watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba wanakuwa haiwezi kuifikisha Bongo Flava kule ambako tulitegemea iweze kufika. Lakini maoni ya watu wengine pia yanaweza kwenda mbali na kusema kwamba hii ni amapiano ambayo iko modified, yani ni bongo amapiano, bongo amapiano, kutokana kwamba ni moja kati ya muziki ambayo inatumia lugha ya Kiswahili. Kutokana kwamba wanachukua sound za Up Africa kwa maana ya sound ambazo zimeoriginate South Africa, lakini pia wanaweza kuziingizia zile miondoko au wanaweza kuziingizia sauti za Kiswahili. Wataalamu wengi wa muziki wa Bongo Flava Wanasema kwamba ni kitu ambacho kinaruhusiwa kutokana kwamba kinakuwa kinaitangaza Swahili Nation, lakini pia kinakuwa kinatangaza Kiswahili. Sasa sijajua maoni yako mtazamaji wangu yako wapi kwa swala hilo kuhusiana na wabongo kuweza kuimba mapiano za Kiswahili. Na moja kati ya ambao wanatajwa kwamba ndio waanzilishi wa mapiano this time around ndani ya muziki wa bongo ni mtu mzima Marioo, kutokana kwamba ndio mtu wa kwanza kuweza kuachia ngoma ya amapiano ambaye aliipa jina la Mama Amina, ambaye alimshikisha Bonto kutokea South Africa, lakini pia na mtu mzima Sho Madjozi, mmoja kati ya watu kutokea South Africa ambao wamekuwa wakitumia Kiswahili as a medium of communication. Hasa najua na maoni yako katika hili kuweza kuwapa ushauri maybe wasanii wa kibongo kwamba ule muziki ambao wamekuwa wakifanya wa mapiano na ndio muziki ambao una trend sana, lakini pia watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba ni muziki wa biashara. Je, unakuwa unaifaidisha sana kiwanda cha muziki wa Bongo Flava au unakuwa unawafaidisha kibiashara, lakini mwisho wa siku kiwanda cha muziki wa Bongo Flava tunakuwa hatukitendei haki? Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba icon mmoja kati ya maicon watatu namzungumzia mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Tunafahamu this time around yupo kati ya tour yake ya kimuziki inayofahamika kama Harmonize World Tour, ambapo tayari kashabatika kumegua show sita, na show ya kwanza ilifanyika Ohio na nadhani kila mtu anakumbuka. Show ya pili ikafanyika Houston, Texas siku ya tarehe 5 Septemba 2021, lakini ilipofika Septemba 18, 2021, mtu mzima Harmonize akaenda kufanya show yake sehemu ambayo inafahamika kama Phoenix, Arizona. Lakini pia siku ya tarehe 23 alifanya show yake Las Vegas, na hii ilikuwa ni kwenye Afro Nation Festival. Lakini pia siku ya tarehe 1 Oktoba alifanya show yake kwenye One Africa Music Fest ambayo ilifanyika sehemu ambayo inafahamika kama New York, na hii ni moja kati ya tamasha ambayo inawakutanisha wasanii wengi kutoka Afrika. Lakini as we all know kwamba siku ya jana aliperform kwenye Uganda Independence huko Los Angeles, California nchini Marekani. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutrend kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, as I told you before, nategemea kwamba kuna maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kuhakikisha panya kusubscribe kwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, shout out kwa watu ambao wamekuwa mkiweka comments zenu kwa comment section. Shout nyingi ziende kwa Isaac Esau, shout nyingi ziende kwa Kevin Charles, shout nyingi ziende kwa MJ Makaka na wote ambao wameweka comments zao kwa comment section. Shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, shout nyingi ziende kwa Drama Teaser, Kafas Nkolongo ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Angelina Kasembe na Ima na Joe ni watu ambao wamekuwa wakitokea comments zao kwenye comment section, lakini pia imekuwa ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata from morning till next morning, from January to December, Monday to Sunday. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuweza kuunlock yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.